Nyoka ametoka kwenye kundi moja kubwa la reptilia, akiwa ni pamoja na mamba, kobe na mijusi ya aina mbalimbali. Kuna familia nyingi za nyoka. Afrika Mashariki tunazo takribani familia 10 za nyoka. Kuna aina 228 Afrika Mashariki, na katika aina hizo kuna baadhi ambazo wanapatikana Tanzania tu, mfano Usambara Bush Viper. Katika idadi ya aina 228 walioko Afrika Mashariki, aina 50 ni hatari kwa binadamu, nikimaanisha kwamba kuna wenye sumu na wakubwa wa kuweza kumnyonga binadamu na kummeza. Kwa hiyo kwenye zile aina 50 ambazo ni hatari kwa binadamu, tunaondoa chatu aina mbili, North Africa Rock Python, South Africa Rock Python, ambao wanaweza kukua urefu wa mita 4, 5 hadi 6, na ule ni urefu ambao anaweza akamnyonga binadamu na kumuua. Hawa 48 wenye sumu ni aina 23 tu ndiyo imerekodiwa kwa kuwa na sumu ya kumuua binadamu, au ndiyo imerekodiwa kwa kusababisha kifo kwa binadamu. Kwa hiyo ni asilimia chache sana ya nyoka wenye sumu ya kumuua binadamu, yani takribani asilimia 10 mpaka 14 hivi.
Tumeona ni vyema kuelimisha jamii katika wilaya Ngorongoro kuhusiana na masuala ya nyoka, na wapo wa aina tofauti tofauti. Koboko tunao, kifutu tunao, swira tunao, na wote hao wana sumu. Kwa hiyo tunajaribu kutoa elimu katika kipengele hicho, kutambua nyoka wenye sumu.
Hakuna njia rahisi ya kujua huyu nyoka ana sumu au hana sumu. Wakati mwingine watu huwa wanasema nyoka mwenye kijani hana sumu. Kuna nyoka kijani wenye sumu, green mamba, kuna boomslang wana sumu. Kwa hiyo hatuwezi kutumia rangi. Vitabu vingine vya zamani viliandika nyoka mwenye kichwa kama beleshi, V-shape, akimaanisha kifutu, ndio wenye sumu. Kuna nyoka wenye vichwa kama beleshi, kama chatu, kama house snake, na hawana sumu. Watu wengine wakasema nyoka mwenye macho kama ya paka, elliptical eye pupil, ndiye mwenye sumu. La hasha, kuna koboko hawana elliptical eye pupil, lakini ndio nyoka hatari kushinda wote kwa hapa Afrika.
Atua lekwa keek.
Giza kidogo siwezi kuona. Kwa hiyo ni huku mwisho.
Mwisho karibu pale kwenye ile kundi.
Kwenye ile kundi. Hapo, hapo, hapo. Naona kichwa.
Huyo hapo.
Naona kichwa. Aha. Haya, ngoja. Tutamtoa sasa hivi. Haya.
Nilikuwa yani saa 2 hivi. Yani mimi nimepokea kikombe ya chai inywe. Nikageuka hivi nikaona nyoka iko karibu na miguu yangu. Nikaonyesha, nikaona kama iko hapa. Nikaenda kaleta taa ya sola. Nikaleta karibu na hiyo sehemu ambayo nimeingia. Nikaleta kuweka hapo. Hiyo nyoka nikajaribu kutoka. Nikaona hiyo mwanga ya tochi. Nikairudi tena. Nikapigia Kenana simu, nyoka hii hapa. Akasema tafuta namna tu yoyote tu asuie mpaka mimi nije, kwa sababu inakuja saa yote tu. Naye pia inakuja. Nikaacha mpaka aje kuitoa.
Lazaro, nimetoa.
Ai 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 ai.
Huyu alikusumbua.
Eh.
Angalia macho eh. Angalia macho anatema eh.
Haya.
Mzee.
Ai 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 ai. Sasa hivi yani ikitoa, ikiona hiyo nyoka nimeshaenda inafurahi kweli, kwa sababu saa ile ikiwa ndani bado tu mimi yani moyo wangu haijakaa sawa, kwa sababu inaweza kupata hasira, ikitoka inaweza kwenda kumuuma watoto au mbalelo wangu ulioko ndani wa mbuzi.
Huyu anaitwa Black Necked Spitting Cobra. Ni jamii ya cobra. Katika jamii ya cobra kuna ambao wanatema sumu na ambao hawatemi sumu. Kwa hii jamii ni ile ambayo inatema sumu. Anaweza akatema sumu umbali wa mita 3 na zaidi. Sumu yake akitema ikaingia kwenye macho inaweza ikasababisha upofu. Tiba ni kusafisha mapema na maji mengi bila kusugua macho, bali unatumia ile pressure ya maji kusafishia macho. Pamoja na kutema sumu, lakini jamii hii pia ina uwezo wa kung'ata. Wanayo meno ambayo haya meno ndo sumu inakopitia. Haya hapo nayaona hapa juu. Naona hiyo miba hiyo miwili, meno ya mbele na sumu ya kutema ndo hapo hapo inakopitia. Hapa anajaribu kung'ata hii fimbo na kuweka sumu. Sumu yake wanaita cytotoxic. Ni sumu ambayo inaharibu tissues za mwili na inaweza kusababisha madhara makubwa sana endapo mtu hata kwenda hospitalini kwa muda mwafaka. Dawa zipo mahospitalini. Kwa hiyo zile tiba za kienyeji za jiwe, sijui shilingi, kukatakata, zile ni hatari zaidi kwa sababu humchelewesha mgonjwa na wakati hazina msaada wote kwa mgonjwa. Mara nyingi watu wanaopona kwa kuwekewa zile dawa za kienyeji huwa wameng'atwa na nyoka ambao hawana sumu kabisa. Ndio maana huwa wanapona. Lakini kung'atwa na nyoka kama hii ukatumia dawa za kienyeji, uwezekano wa kupona ni mdogo sana.
Tuna matukio mawili ambapo tumewakamata nyoka ndani ya nyumba. Jamii nyingi zina mtazamo hasi juu ya uhifadhi wa nyoka. Kwa hiyo kwa kweli tunajaribu kueleza zile changamoto ambazo zinaweza zikapelekea kuwapoteza nyoka wengi.
Faida ya nyoka kiutalii ni kivutio. Kuna watalii wanakuja wakiwa na hamu ya kuona nyoka. Kuna nchi kabisa hazina nyoka kama New Zealand, na kuna nchi zina nyoka wachache kama Uingereza na nchi za hapo Scandinavia, wana takriban aina 3 tu ya nyoka. Kwa hiyo wanakuwa na hamu ya kuja kuona nyoka jinsi walivyo. Kuna watu wanakuja kwa ajili ya research. Kuna nyoka unakuta vitabu vilikuwa vinajua kwamba ni aina ile ile, mfano Black Necked Spitting Cobra, lakini baadaye watu wakaja wakasema japo ni weusi wanatema sumu, ni DNA imekataa, ni aina mbili tofauti. Huyo anaitwa Ashes Spitting Cobra, huyo anaitwa Black Necked Spitting Cobra. Lakini mwanzoni vitabu vingi vilikuwa wanasema ni aina moja. Hiyo ni research. Pia nyoka huwa wanauzwa kuweka kama mapambo ndani ya nyumba zao. Kuna watu ambao wanapenda especially nyoka ambao hawana sumu. Sumu ya nyoka inatumika katika kutengenezea dawa ya mtu aliyeng'atwa na nyoka, na pia inatumika kutengeneza madawa mbalimbali ya binadamu. Hata ukiangalia kwenye mitandao, bei ya sumu ya nyoka ni kubwa sana. Uzuri ni kwamba nyoka sio mchokozi na nyoka hawindi binadamu. Nyoka kuja kuingia ndani ya nyumba, kinachomleta ni njaa au kiu. Kwa hiyo sana sana alikuwa anafuata panya, akishakamata arudi zake porini. Mara nyingi tunang'atwa na nyoka pale tunapokuwa tumemkanyaga bila kumuona. Kwa hiyo siku yote ukisikia kitu kinatambaa kwenye nyumba yako, washa taa ili uweze kuona mahali unapokanyaga, kwa sababu ukimkanyaga ndipo hapo atakapokuuma, kwa sababu anauma kwa ajili ya kujihami. Na pia unaweza ukaboresha mazingira kwa kuhakikisha kwamba nyumba yako haina matundu na mlango unashika vizuri, usiachie sehemu ya kupita nyoka. Kwa maana hiyo, kila unapokuwa haupo ndani au kila unapopita kwenye mlango, hakikisha kwamba unafunga mlango wa nyumba yako ili usikae wazi ukapata mgeni usiye.
Weka nyoka kwenye mfuko. Hili ndo zoezi gumu kabisa kwenye nyoka, kwa sababu waweza kung'atwa na nyoka bila kumuona. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba hakikisha kwamba kichwa unakishika hata kiko ndani ya mfuko. Unaona tayari ukiingiza hivi anang'ata. Unaona? Kwa hiyo unahakikisha kwamba kichwa kinakuwa kimeshikwa kama nilivyokishika kikiwa nje. Hapo sasa unageuza mfuko. Unageuza mfuko ndani nje. Na uangalie using'atwe, na muda wote unakuwa umeshikilia kichwa. I see. Angalia anavyorusha sumu. Kutupia kwenye nani? Kwenye mfuko. Leta hook stick. Unahakikisha hujambana nyoka, huwezi kuachia kichwa mpaka uhakikishe kwamba haumbani nyoka. Unaona? Unazuia kabla hujaachia kichwa, unazuia hapa ila asirudi nyuma. Na unahakikisha kwamba hujambana nyoka and then unaachia kichwa. Alafu unakuja kufunga. Baada ya kumweka nyoka kwenye mfuko, zoezi linalofuata ni kumsafirisha nyoka, kumtoa kwenye mazingira ya watu na kumrudisha porini, mbali kabisa na sehemu ambazo binadamu wanafanya shughuli zao, ili asiweze kuleta madhara. Wakati wa kumbeba, hakikisha kwamba hakai karibu na wewe, kwa sababu pamoja na kwamba yuko ndani ya mfuko, pia ana uwezo wa kung'ata mfuko na akakukamata na wewe. Kwa hiyo inakuwa mbali na wewe. Sasa tunamsafirisha nyoka wetu kutoka kwenye mazingira ya watu kumrudisha porini. Kuna sababu ya kuanzisha kitu kinaitwa snake safari. Mtalii anakuja analipia kwenda porini kutafuta nyoka kwa wale ambao wanapenda nyoka. Hii itasaidia kwamba mtalii akae siku nyingi hapa nchini na kutuachia hizi pesa za kigeni ambazo tunazihitaji sana.